Usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, S2kizzy amefanya party ya birthday yake. Hii ni party ambayo imehudhuriwa na mastaa wengi, lakini nimeona hii video ambayo imepostiwa na mtangazaji wa East Africa TV Bill Sepenga. Hapa inawaonyesha Marioo pamoja na Abbah Process wakiwa kwenye hii party. So sijui walialikwa ama ilikuwaje, I don't know, kwa sababu kwa kile ambacho kimetokea wiki hii watu wengi wasingetarajia kuona pengine Abbah yuko na S2kizzy kama hivi. Unakumbuka baada ya S2kizzy kuanza kujigamba kwamba yeye ndo producer bora wa muda wote, lakini pia akisema kwamba hakuna producer ambaye anamfikia East Africa, watu wengi waliinuka kumjibu, na miongoni mwa waliomjibu ni producer Abbah, ambaye yeye alimwambia kwamba S2kizzy hana mziki unaoishi, mziki wake ni kama bubblegum, kama Big G, yani haudumu kwa muda mrefu, lakini yeye amekuwepo kwenye game na ametengeneza ngoma ambazo zinalia mpaka leo hii, hata kama hajaingia studio kwa zaidi ama karibia mwaka, lakini bado mtaa unaimba nyimbo zake. Na akasema pia kwamba wimbo wake mmoja ni sawasawa na nyimbo 10 za S2kizzy. And then siku moja mbele S2kizzy akafanyiwa interview pale Clouds FM, akaulizwa kuhusiana na kauli hii ya Abbah. S2kizzy akasema kwamba Abbah hamuwezi kwa lolote, na akaongeza kwamba kwenye page ya Abbah ukipita utakuta kuna picha ameposti, alafu ameziwekea nyimbo ambazo yeye S2kizzy kazi produce. Kwa hiyo akasema mimi namuona Abbah kama shabiki tu au vipi? Sasa hii ilikuwa ni majibizano kati yao. So kwa hiki ambacho kimetokea, usingetarajia labda kumuona Abbah amekwenda kwenye party ya S2kizzy. Sijui ilifanyika wapi, kama ni club basi inawezekana walikutana tu, haikuwa imepangwa au sio, kwa sababu kila mtu alienda kuenjoy pengine na nini, labda jamaa hakujua kama S2kizzy atakuwa hapa, ikatokea wamekutana, ikaendelea hivyo. Ama S2kizzy aliwaalika wote, Marioo pamoja na Abbah, au sio? Kwa hiyo kama aliwaalika, ina maana hiki kinachotokea huko social media ni changamsha genge tu, lakini wao hawana shida yoyote. Na ningekuwekea usikie sauti ya hii video, ila kuna nyimbo ambazo zilikuwa zinapigwa hapo nyuma zinaweza zikaleta shida baadaye kwenye masuala ya haki miliki. Lakini hapo Bill Sepenga alikuwa akimzingua Abbah akimwambia tuhesabu hiti. And then Abbah unamuona anamuonyeshea hapo S2kizzy, anasema kwamba Bubblegum Music, yani jamaa anatengeneza Bubblegum Music, anamwambia pale pale, na S2kizzy alikuwa busy akimnongoneza kitu Abbah kwenye sikio. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.